Kampuni ya Anungo Cleaning and General Enterprises imewafanyia sherehe wafanyakazi wake, lengo likiwa ni kuwakutanisha, kuwapongeza na kuwapa moyo katika kazi zao. Akielezea hazma ya sherehe hiyo, meneja Godwin asema.
Mimi kwa jina naitwa Godwin Bakamba, ndio meneja masoko pamoja na utawala wa kampuni ya Anungo Cleaning and General Enterprises Tanzania. Leo ni sherehe ya wafanyakazi wote wa Anungo. Kampuni ya Anungo ni kampuni kubwa ya usafi hapa Tanzania. Sasa hivi ina wafanyakazi 314 Tanzania nzima. Ni ajira ya watu wengi mno. Karibuni vyuo vikuu vyote mkoa wa Mbeya tunasafisha kampuni ya Anungo. Na tumeamua kufanya hivi sio mara ya kwanza, tumeanza mwaka jana. Tuliweka utaratibu kama management, tulifanya ubunifu wa kuona kwamba kuna umuhimu wafanyakazi wetu wote wakawa wanakutana na kufahamiana, na tukawa tunawaita wadau wetu kwa ajili ya kupata mawazo yao. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa sherehe hii kwa ajili ya kukutana wafanyakazi wa vituo vyote vya Anungo, lakini pia kukutana na wadau wetu ambao tunawatolea huduma, ambapo wanapata nafasi ya kutoa mawazo yao mbele ya wafanyakazi wetu na management ya kampuni.
Meneja wa kampuni ya Cleaning and General Enterprises akisoma risala mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Charles Mwakipesile, mjumbe wa kamati kuu CCM, ambaye alimwakilisha katibu mkuu wa CCM mkoa wa Mbeya.
Sasa ni risala ya wafanyakazi wa Anungo. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wafanyakazi wote. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Anungo Cleaning and General Enterprises ni kampuni inayotoa huduma ya usafi katika taasisi mbalimbali hapa nchini, kwa sababu iko sehemu mbalimbali, si Mbeya tu. Kampuni hii ilianzishwa rasmi mwaka 2014. Kutokana na kujituma, weledi, uchapakazi wake, kampuni hii kwa muda mfupi ndani ya miaka 4 imekuwa kwa kasi kuliko kampuni ambazo zilizaliwa miaka mingi iliyopita. Ndugu mgeni rasmi, kampuni hii ambayo mkurugenzi wake mkuu ni Madam Anusiata Ngonyani ambaye umekaa naye hapo mbele, kwa kuzingatia wito wa serikali yetu ya awamu ya 5 ambao unasema hapa kazi tu, na kutekeleza sera ya viwanda. Serikali yetu inasema hii awamu ya 5 ni awamu ya viwanda, lakini si viwanda tu. Ndugu mgeni rasmi, kwa ajira iliyopo Anungo, ingekuwa kiwanda hiki ni kiwanda kikubwa, kwa sababu mpaka sasa kampuni hii imeweza kuajiri wafanyakazi wapatao 221 kwa mkoa wa Mbeya na wafanyakazi 93 kwa mikoa ya Iringa, Mtwara na Lindi. Jumla kampuni ya Anungo mpaka sasa ina wafanyakazi 314. Kwa hii Mungu akubariki Madam Ngonya kwa kupa maono ya kuanzisha kampuni hii, akupe maisha marefu yenye kila heri na afya tele na mafanikio tele. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Anungo inatoa huduma katika taasisi, kampuni na vyuo mbalimbali hapa nchini. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la wafanyakazi wa Anungo Cleaning and General Enterprises ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, ushirikiano, ubunifu, uaminifu na nguvu zote, ukichagizwa na silaha yetu kuu kama wafanyakazi, upendo. Ili kuhakikisha kila tulipo tunaleta sifa na tija kwa kampuni, na hii itatusaidia kampuni kuzidi kupata kazi maeneo mapya na kutoa huduma zetu, hivyo kuongeza ajira kwa ndugu zetu ambao bado wako majumbani bila kazi. Hata wewe mgeni rasmi, hata wewe mgeni rasmi, hata wewe mgeni rasmi, ombi kwako kwa nafasi yako, Nikupe tu ushuhuda. Mwaka jana wakati wa sherehe kama hii tulimkaribisha meneja wa NHIF. Hii inakupa ni changamoto, ujue una mzigo na ubeba. Tulikuwa hatuna musti, tulikuwa hatuna soko la jengo la NHIF. Tuliposoma risala tukamwambia tunaomba utupe lile jengo tukufanyie kazi. Ametupa. Sasa nawe mzigo huu na kukabidhi kwa nafasi yako ndani ya chama, kwa nafasi yako kama Mwakipesile, tunaomba debe lako. Ofisi nyingi hapa mjini zipo bado Anungo hatujaingia. Hatutakuangusha. Piga debe na sisi tutalijaza mchanga, mtu akipiga msitu. Biblia inasema ukiomba amini umepata. Mimi nashukuru naamini kuna kazi unatuletea. Neno kwa Madam Ngonyani au mkurugenzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi wafanyakazi wa Anungo tunatoa shukrani zetu za dhati, dhati ya moyo ya mioyo yetu kwa mama yetu mpenzi Madam Ngonyani kwa kutupa ajira hizi ambazo zimetufanya tuheshimike katika jamii inayotuzunguka na pia kuweza kuzisaidia familia zetu mahitaji mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, hata mimi manager hapa. Ndugu mgeni rasmi, hata mimi manager hapa nasukuma mkoko hapo umeandikwa ADB. Mambo ya Anungo haya. Kubwa zaidi ambayo tunamshukuru Madam Ngonyani, wafanyakazi wa Anungo tumekuwa tukipata mishahara yetu kwa wakati, na pia tumekuwa tukipata vitendea kazi kwa wakati. Hatuna cha kukulipa Madam Ngonyani. Sisi kama wafanyakazi wa Anungo kwa umoja wetu, maombi haya yanahusisha ndugu zetu, kwa sababu tunachopata kinasaidia familia zetu. Tunakuombea tena kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu yenye afya na mafanikio tena. Kampuni yako ambayo sisi tunaifanyia kazi izidi kukua na kutoa ajira kwa Watanzania wenzetu, na kwa kuwa kwenye neema hapakosi fitina, damu ya Yesu Kristo mwanae, wote wanaokufitini kukuombea ubaya washindwe katika jina la Yesu. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi yako ya kuwa unamwakilisha, lakini ni wewe ya ukatibu wa CCM mkoa wa Mbeya, ambayo wewe ndio mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndio kilichoshika dola, yaani serikali, tunakuomba sana usikie kilio chetu hiki tunachokileta kwako, ili kumfanya mkurugenzi wetu Madam Ngonyani kuweza kumudu uendeshaji wa kampuni hii na kutufanya tuendelee kuwepo ndani ya ajira. Ndugu mgeni rasmi, kilio chetu cha kwanza ni juu ya kodi mbalimbali. Kumekuwa na kodi nyingi sana kwa kampuni za wajasiriamali kama hawa, kiasi cha kusababisha hata kushindwa kutuongezea mishahara wafanyakazi wao. Kodi hizi kwa uchache ni kama zifuatazo. Kuna kodi inaitwa makadirio ya mwaka, provision. Kampuni kama kampuni tumekadiriwa milioni 10 kwa mwaka, bila kujali tuna kazi ngapi na zinaingiza shilingi ngapi, na bado kwenye kila cheki TRA wanachukua mapato. Kuna kodi ya mishahara inayolipwa kwa wafanyakazi ambayo wako chini ya 170,000, inaitwa SDL, ambayo inaigharimu kampuni si chini ya 700,000 kila mwezi.
Kuna kodi ya mapato kadri ulipwavyo, wanaita VAT return. Hii ndio hatari, mcho mbaya sana kwa kampuni, kwa sababu kila mwezi imekuwa ikitugharimu si chini ya milioni 3. Kuna kodi ya wafanyakazi wanaozidi 170,000 wanaita PAYE, ambayo pia imekuwa ikigharimu kampuni si chini ya 500,000 kila mwezi. Sasa hapo tu ukijumlisha tuna zaidi ya milioni 5 ambayo kila mwezi inatoka kwa ajili ya kodi. Hii milioni 5 ingebaki kwenye kampuni, hawa wafanyakazi wangekuwa na neema zaidi.
Baada ya kusoma risala hiyo, mgeni rasmi Charles Mwakipesile aliijibu risala hiyo.
Awali ya yote, kwa niaba ya aliyenituma nimwakilishe, dadangu Ngonyani, nikupongeze sana. Mimi nafahamu kidogo ulipokuwa unaanza, ulianza kidogo kidogo kampuni hii, lakini leo nimeshtuka sana. Na kwa bahati nzuri, Makamba wakati anawasiliana na uongozi wa chama nilikuwepo, sikuwa na taraji na yeye alinificha kunidokeza kabisa kwamba mmiliki ni Mama Ngonyani. Jamani, naomba tumpige makofi. Aliyepaswa kuja hapa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Awali ya yote nianze kwa kupongeza sana Mama Ngonyani. Hongera sana kwa kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye tangu alipoingia madarakani sera yake ni ya kuwainua Watanzania wanyonge. Anawainuaje? Anawainua kwa njia ya kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inazalisha ajira. Mpigeni makofi wenzangu, mpigeni makofi. Ukisikia anajenga reli Mama Ngonyani, maana anazalisha ajira. Ukisikia anajenga barabara, unajua anazalisha ajira. Ukisikia anatengeneza sijui wigo kule wa kulinda Tanzania, pale anatengeneza ajira. Na wewe pia, nilikuwa napiga mahesabu hapa, umesema umeajiri watu 321, lakini sio 321 kimahesabu, kwa sababu hao wanategemezi, na kiuchumi wanasema kila mfanyakazi mmoja na watu zaidi ya 10 wanamtegemea. Kwa hiyo kama watu zaidi ya 10 wanamtegemea, nilikuwa napiga hesabu hapa, umeajiri watu wanaotegemea kampuni yako ni zaidi ya 3,000 na kitu. Hili si jambo la kubeza, ni jambo la kumheshimu mtu, na ndio maana hata maandiko ambayo nayaamini sana, nafahamu taasisi unayoisimamia inaongozwa na Askofu Dr. Gertrude Rwakatare, mlima wa moto. Kwa hiyo naamini katika Mungu. Wewe nikwambie, kwa kazi unayoifanya Mama Ngonyani, hata utakapokufa utakufa, utafariki. Chama cha Mapinduzi kinakupongeza kwa maana kwamba kazi unayoifanya unamsaidia rais wetu kupunguza tatizo la ajira nchini. Na kwa sababu umekiita Chama cha Mapinduzi hapa, sisi tukuahidi, hii keki ni kwa hii sitakula na familia yangu kwa heshima yako. Jumatatu nitajipeleka kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Napokabidhi risala leo nitaiweka kwenye fridge. Napokabidhi risala nitakabidhi na keki. Mwenyekiti na katibu wanapokula na watu pale wanakuwa wanahitaji kampuni yako. Lakini nikwambie, tumekudokeza kupitia kamati yangu tuna mpango, meneja Makamba, wa kutengeneza kitega uchumi pale tulipo. Tunakaa kwa muda mfupi, lakini muda mfupi ujao, chini ya mwenyekiti wetu wa hiyo kamati anaitwa Yona Solelo, mzee wa Ruvu Express, mmiliki wa mabasi haya ya Ruvu Express, amepania kupiga Chini yale majengo ya chama pale kuinua ghorofa hii mnaita NHIF ndio jengo kubwa. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunaenda kuweka ghorofa 20 pale. Sasa ninaamini kati ya makampuni yatakayotenda kuhudumia pale, watu wa kwanza waliotualika ni Anungo. Wito hapa ni kwa hili Mama Ngonyani, bila unafiki tutakupa kipaumbele kwa sababu na wewe umeheshimu Chama cha Mapinduzi siku ya leo kutualika mahali hapa. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wadau ambao zaidi ya 20 mmekubali kufanya kazi na Anungo. Naona rafiki zangu wa TIA hapo, wadau wangu hao wa karibu, naona rafiki zangu toka uwanja wa ndege, watu wangu wa karibu na wengine hapo. Mimi naomba huyu mama ameonyesha mfano kwa kuwaonyesha watu hao, lakini mama anafanya sherehe ya kuwapongeza hawa, na nimeona kwenye ratiba leo hapa atatoa zawadi kwa mfanyakazi ama wafanyakazi bora. Huyu mama si mpe heshima yake. La tatu, niwashukuru sana wafanyakazi wa Anungo, niwapongeze na niwashukuru sana. Ninyi mmekuwa miongoni mwa Watanzania kuwawakilisha Watanzania wengine kupata nafasi kutumika kwenye Anungo Company. Wito wangu kwenu, muwakilisheni muasisi wa kampuni vizuri, ajisikie maeneo yote yupo. Mwanzishaji wa kampuni alikuwa mmoja, lakini leo hii wanufaika ni zaidi ya 3,000. Ukifanya vizuri pale NHIF, pale TIA, pale uwanja wa ndege, pale si kwenye vyuo masti kule, ukifanya vizuri wewe uliyepangwa pale, unamwakilisha vizuri kwenye Anungo. Na Waswahili wanasema haki na wajibu. Tukitaka maslahi iwe nzuri, maana yake lazima tujitume kwa bidii sana. Niseme nisiseme? Ninayemwakilisha kusema hapa ni kiongozi wa chama, na yeye anamwakilisha Magufuli. Msomeni anachokitaka Magufuli. Rais wetu anahangaika kupata watu wazalendo. Shida ya nchi hii ni kupata watu wazalendo. Shida ya nchi hii ni kupata watu waaminifu. Ninyi Anungo, mkitaka muwe kampuni bora hapa nchini, muwe wazalendo, muwe waaminifu, chapeni kazi kwa mfano anaochapa kazi rais wetu, mpaka ile ifikie kipindi utunukiwe kwa mfanyakazi uliyefanya kazi miaka mingi tangu Anungo ilipoanzishwa. Sio sifa kwa mfanyakazi umeajiriwa hapo kaacha, umeajiriwa hapo kaacha. Ninyi onyesheni mfano bora kabisa, ili Anungo iendelee kung'aa, inawategemea ninyi. Lakini ninapomaliza pia nitoe wito. Nilikuwa nateta na mkurugenzi hapa, kweli makamu umesema vizuri. Mimi nitegemea kwenye risala ambayo nimezoea kusikia mara nyingi, ningesikia kilio cha wafanyakazi, lakini hii ni risala bora ambayo mnasema mnamshukuru mkurugenzi jinsi anavyowalipa mishahara kwa wakati, na mpaka umesema sio anatoa wapi hela huyu mama.
Amina. Mungu amzidishie.
Wito wangu kwa wadau na wafanyakazi na Anungo, walipeni kwa wakati Anungo. Ninyi pia mkilipa kwa wakati mnamsaidia tena, ziko taasisi za serikali hapo, mnamsaidia kwa kasi kubwa Rais wetu Magufuli kuondoa tatizo la ajira kwa hawa watu, kwa sababu ninyi msipolipa atapunguza hao wafanyakazi. Pale Masti kama palikuwa na wafanyakazi 30, atapiga pango, atabaki 10. Na lengo, na mmesikia wanasema twende wapi kilio chao. Kwa rafiki yangu Human Resource kakaangu sana Mzumbe, ambaye ninaamini unawalipa.
Sasa ni wasaa kupata neno kutoka kwa mkurugenzi kampuni ya Anungo Cleaning and General Enterprises. Moja ya maneno yake alisisitizia umoja, upendo na mshikamano dhidi ya wafanyakazi hao.
Ndugu zangu, mimi ni mwajiri sawa kwenye kampuni ya Anungo, lakini ni mwajiri kule ambapo na mimi nimeajiriwa. Tuna tatizo wa Tanzania, hasa vijana, hatutaki kujituma. Tunapenda sana ajira au mnapenda sana ajira, lakini kujituma hakupo. Hata hivi viongozi hawa wanapata tabu sana, mimi nafahamu. Kwa hiyo niwaombe tena, kama kuna tatizo, viongozi hawa sio malaika, ni wanadamu. Naomba, nina meneja, nina mkurugenzi msaidizi, mkurugenzi pia nipo. Na uzuri kama anavyosema katika wafanyakazi tulioko hapa ndani, wote tunatoka Mbeya jiji na Mbeya halmashauri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika kwa urahisi, simu zipo, Kwa hiyo niombe tu, kuna mwingine anakuwa tu hamtaki kiongozi, anaanza kuhamasisha wenzie, hatumtaki. Jamani, mimi kama Mkristo tunasoma Biblia, viongozi wote wanateuliwa na Mungu. Hakuja kwako kuomba kura yako. Wewe ulipofika pale hukujua atakaye kuongoza ni nani, lakini ukaletewa kwamba huyu ndo atakuwa msimamizi wenu, muheshimu. Sawa jamani? Ndio, kwa mtindo huo tutaendelea sana sana sana. Kuna vituo vina matatizo ninafahamu, mpaka mnafika mahali mnaanza kusemeana mabaya, kitu ambacho sio vizuri. Mwingine akiona mwenzake anafanya kazi vizuri anamfitini, yaani mnasemeana mabaya. Ndio maana nasema watu wa jinsi yangu wanawake, maneno ni mengi mpaka nakatisha tamaa. Hivi ukifika mahali unasema fulani anatembea na fulani, halafu mnataja waliotuajiri. Hivi mna akili kweli kichwani? Kwa hiyo niwaombe, kama kuna tatizo njoo, kuna meneja yupo, mkurugenzi msaidizi yupo, na mimi mwenyewe nipo. Bahati nzuri nina saikolojia nzuri sana ya watu, kwa sababu kazi yangu ni mwalimu. Kwa hiyo niwaombe, tujali kazi, tuache maneno. Mnanielewa ndugu zangu? Na nikiangalia hapa, wengi wa waajiriwa ni wanawake. Wanawake tuna mzigo mkubwa sana katika jamii. Mimi nafahamu, mimi mwenyewe nina mzigo mkubwa sana. Ni mzaliwa wa kwanza kwetu, na baba yangu aliniachia wadogo zangu 16, lakini wote wamepita kwenye mikono yangu. Ndio maana nakwambia wakati mwingine ukimtegemea sana Mungu anakufungulia milango mingine. Kwa sababu watu wengine walikuwa wanajiuliza, huyu mama anahangaika na nini? Ni St. Mary's lote kalishika yeye. Sawa, mimi pale ni mwajiriwa na kipato ninachokipata hakinitoshi kwa jinsi ninavyotegemewa. Nilikuwa na watoto pia, ambaye mmoja ndio huyu hapa mkurugenzi msaidizi, wamesoma mpaka chuo kikuu. Ndugu zangu, kama mimi mwanamke nilisimama kuwasomesha watoto mpaka nje ya nchi peke yangu. Kwa hiyo kina mama wenzangu, mna mizigo. Wale watoto walioko nyumbani, hata kama anasoma bure, lakini unajua anatakiwa mtoto yule umsaidie au umnunulie au umtafutie mahitaji yote ya muhimu. Hajasema rais elimu bure, awawape na uniform bure na viatu bure na vitabu bure na madaftari bure, sijui na kila kitu, no. Kwa hiyo niwaambie wanawake wenzangu, fanyeni kazi kwa juhudi. Na wengine hapo mlipo hapa hapa ndani ya Anungo watu wamepata wachumba, mheshimiwa, wameoana humu. Kumbe kwa wanawake huwa nasema kila siku, kuolewa na mtu sio kwamba wewe ndio una sura nzuri sana. Kama amekuoa ukiwa mfanyakazi, ujue ile kazi ndio iliyokusaidia wewe ukapata mume. Ukija Pendaneni kama Mungu alivyotupenda sisi akatuumba kwa mfano wake. Sawa jamani? Kama nilivyosisitiza mwanzo, juhudi pia tuheshimu sana tunaowapa huduma. Wale ni wanadamu. Kuna wakati najua wanatutuma kuosha magari. Sasa mimi kama mtu yuko hapo jirani, si akinioshea gari nampa 2000. Kuna ubaya hapo? Utakuta wakati wa chai au wakati wa chakula mmekaa tu chini ya miti mnaongea, mwingine kasinzia, lakini kuna gari za mtu ziko hapo. Tena wengine wanachangamkia sana hizo fursa. Tena mwingine anaanza kuosha hata kabla hajatumwa, na ile ni nzuri. Kwa hiyo naomba tuwatumikie kwa upendo, kwa unyenyekevu watu tunaowapa huduma ya usafi, ikiwa pamoja na kuto kudokoa vitu vya watu. Unaona mtu kaacha hela, kaacha simu, kaacha kitu chochote cha thamani. Naomba, najua kuna taasisi fulani kuna mtu alisahau kitu cha thamani, silaha, alienda kujisaidia, bahati mbaya akaacha pisto. Lakini bahati nzuri mfanyakazi wa Anungo wakati wenyewe wanaulizana, yeye yule hakujua kile ni kitu gani. Akasema mbona mimi nimeona kiko sehemu fulani, wakaiona. Kwa hiyo niwaombe, hata kama kasahau simu, kasahau hela, maana mwingine atatoa wallet labda aweke hapa, na waomba tutunze heshima kama ambavyo mimi najitahidi kwamba ikifika mwisho wa mwezi akiba yoyote, ndio maana nikilipwa mimi situmiagi hiyo hela, na hakikisha kuna hela akiba imebaki kwa ajili ya mishahara ya mwezi ujao, kama hapa ambavyo tunaona sehemu nyingi, wengine miezi 6, kama miezi 6 tuna sehemu 3 hatujalipwa miezi 6, sehemu nyingine miezi 4, lakini mnapata mishahara kama kawaida, mnapata vifaa kama kawaida. Kwa hiyo niwaombe, kama ninaonyesha mfano huo, na nyinyi mtunze heshima yenu kama ambavyo mgeni rasmi amezungumza. Sawa ndugu zangu, lugha mbaya hazitakiwi sehemu za kazi, iwe ni nyinyi kwa ninyi au ninyi na wateja wetu. Kuna mwingine sasa hawa nao wamezidi, sijui nini. Jamani, unanyenyekea ili uweze kufanikiwa malengo yako. Sawa ndugu zangu? Mtu atakutuma nenda, akikwambia hivi, kwanza unapunguza nini wewe? Huna cha kupunguza, si ndio? Na wengine ndio kwanza, wengine wanaweza hata watafutia kazi sehemu zingine ambazo ni zina mapato mazuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe mjitahidi kuwanyenyekea wale watu ili na nyie muweze kudumu sehemu za kazi. Sawa ndugu zangu?
Na hii ni nafasi ya ujumbe kutoka kwa wadau wa kampuni ya Anungo Cleaning and General Enterprises kwenda kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo.
Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Naitwa Mwalimu Alphonse William Dosa, natoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Mzumbe na kwa niaba ya wadau wote ambao kampuni ya Anungo inawahudumia, kwanza kabisa tunapenda kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mpaka sasa kweli hapa Mbeya haina mpinzani. Mzumbe tulianza na watu mbalimbali kufanya nao kazi, lakini kwa kweli tulikuwa tuna masikitiko kwa ajili ya huduma ilikuwa akifanya. Lakini baada ya kupata kampuni hii ilifanya kitu cha tofauti, hatujawahi kukutana na kampuni nzuri kama hii. Kwa hiyo napenda kupongeza uongozi wa Anungo, napenda kuwapongeza supervisor, napenda kuwapongeza wafanyakazi wote kwa sababu kilichowafanya mje kwetu tuwatake sisi na mashirika mengine ni kwa sababu ya bidii ya kazi. Mungu awabariki sana. Basi nimalizie kwa kusema maneno haya kwa supervisors, kwa wasimamizi. Katika nadharia za rasilimali watu kuna nadharia inasema kwamba kuna theory X and Y. Yaani watu walioko hapa Unaweza kuwagawa katika makundi mawili, wanadharia X na wanadharia Y. Sasa nyinyi wasimamizi mkumbuke kwamba hawa watu wote kuna wengine wanaangukia kwenye nadharia X. Hawa watu wakoje? Kwanza ni wavivu, pili hawapendi kazi, tatu hawajitumi. Na ili wafanye kazi lazima wasimamiwe kwa karibu sana, na hao ndio walio wengi. Kwa hiyo masupervisor mjue kwamba hawa watu wako kwenu. Nani kuwasaidia ni kuweka usimamizi wa karibu. Kuna watu wengine ni wa nadharia wa Y, wao wanapenda kazi, wanajituma, na mara nyingine humwagizi, lakini kwa sababu anajua hapa mahali hapako vizuri anafanya. Hao kama utawapata wafanye kuwa wasaidizi wako, lakini kwa bahati mbaya ni wachache sana. Kwa hiyo mkijua hilo itawasaidia kuongoza watu hao. Ukijua ni wanadharia X, usimamizi wa karibu. Ukijua ni wanadharia Y, hautaki kumsimamia sana, mpe malengo, yeye atatimiza. Hiyo ilikuwa kwa supervisor. Kwa upande wa watumishi wote, kuna kitu kinaitwa 3 G's. Kuna G ya kwanza inasimama kwa ajili ya girls, kuna G ya pili inasimama kwa ajili ya glory. Kwa hiyo na kuna G ya tatu pia. Kwa nini nataka kusema hivi? Watu wengi wa Afrika wanasumbuliwa na ngono. Akifanikiwa kidogo tu ngono. Na utafiti uliofanywa, ukiangalia mtoto wa Kiafrika akiwa amelala, mikono yake anaweka hapa. Unaona? Kwa sababu ngono. Sasa na hii ngono isipozingatiwa inaharibu kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihadhari sana kwa jambo hilo. Jambo la pili ni pesa. Jamani, mshahara hautoshi na wala hautatosha hata siku moja. Mimi kabla ya kuwa mwalimu wa chuo kikuu nilikuwa mwalimu wa sekondari Mzumbe. Nilikuwa napata ile ya kumaliza kabisa 400,000 kabla ya makato. Okay? Na nilijitahidi kuishi kwa hiyo 400,000 na kopa na SACCOS na nini, kusomesha watoto kwa shida kabisa. Lakini Mungu akajalia, baada ya muda mambo yakabadilika, nikapata ajira nyingine kabisa Mzumbe, ambayo napata mshahara, yani mwisho wa mwaka kwa mwalimu wa sekondari ndio mwisho wa mwezi wa chuo kikuu, lakini bado mshahara hautoshi. Kwa hiyo mridhike na kila ambacho mnakipata, mkitumie kwa busara.
Ulikuwa na LOLEZA TV mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii. Mimi ni Anko Dongo wa LOLEZA TV.